Nami mtazamaji ni kusalimu asalamu alaikum, ni kukaribishe moja kwa moja katika kipindi cha Jambo Tanzania. Na safari hii sasa tuko makao makuu ya nchi hapa jijini Dodoma katika studio zetu za TBC kanda ya kati, na miongoni mwa wageni wangu niliowaalika hapa ni Mama Margaret Sitta. Huyu ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha wananchi wa Urambo kule Tabora. Na kadhalika tuna mgeni mwingine ambaye bado hajafika. Huyu ni mbunge wa Mpanda Sebastian Kapufi, naye tunamsubiri, naye akija tutajiunga naye. Lakini zaidi ya hapo tunaye afisa maendeleo ya jamii katika jiji la Dodoma. Huyu si mwingine ni Sharifa na Baling'anya. Wageni wangu karibuni katika studio zetu za TBC. Na mtazamaji, tutakuwa tunaangalia alama alizoziacha hayati Daktari John Pombe Magufuli aliyetwaliwa na Mwenyezi Mungu katikati ya Watanzania, na tutakuwa tunaangalia sasa alama alizoziacha katika majimbo, lakini zaidi ya hapo tutakuwa tunaangalia ile 10% katika halmashauri.
Asante.
Ni 10% iliyokuwepo tangu awali, lakini baadaye serikali ya awamu ya tano ikaona sio vibaya ikileta sheria kukaza na kuipa meno iendelee kung'ata kule katika halmashauri, waweze kutenga zile 10% kutokana na mapato yao ya ndani iweze kusaidia yale makundi matatu: kundi la wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Na tuanze na Mama Samuel Sitta. Kwanza hongereni, jana mmepitisha kwa kishindo kikuu jina la makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mpango, alikuwa miongoni mwenu.
Kweli. Kwanza nashukuru sana kwa kupata nafasi, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa uhai. Na nipo hapa kwa kweli kwa niaba ya wananchi wa Urambo ambao kwa pamoja tumekuwa tukiendeleza maendeleo ya jimbo letu la Urambo. Na kusema ule kweli, ningependa mimi kuanza na kutoa pole kwa niaba ya wananchi wa Urambo na familia yangu. Nachukua nafasi kumpa pole sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutokana na kifo cha marehemu rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli tuko pamoja na wananchi wote kuomboleza kifo chake, lakini tumwachie Mungu, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini nichukue pia nafasi kuwapa pole watu wa Tanzania na hasa mke wa mjane Mama Janet Magufuli. Najua kipindi anachopitia kwa sababu na mimi nimepitia, lakini namwachie Mungu mapenzi yake yatimizwe. Lakini nichukue pia nafasi kuwapa pole wa Tanzania wote. Kwa kweli mimi kama kuna kitu ambacho kimenionyesha wananchi wa Tanzania wana umoja ni pale alipofariki Mheshimiwa Rais wetu. Jinsi ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja. Mungu ni mwema, nashukuru sana. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunajivunia kuwa na kiongozi mwanamke mwenye uwezo. Mimi nashukuru Mungu nimefanya naye kazi akiwa waziri, mimi nikiwa waziri wa elimu na baadaye waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Tumefanya naye kazi, namuelewa uwezo wake, ni mama mwenye uwezo na amepitia nafasi nyingi, na hasa alipokuwa pia na Mheshimiwa Rais wetu na ameshapata uzoefu wa kutosha. Kwa kweli mimi na wakina mama wenzangu tunajivuna kwamba tumepata mwanamke kiongozi mwenye uwezo. Tunamwombea kila laheri, afanye kazi vizuri. Lakini pia nichukue nafasi kwa niaba pia ya wananchi wangu kumpongeza Dr. Mpango ambaye pia yeye tumefanya naye kazi, tunamjua uwezo wake. Kwa kweli chaguo la Dr. Mpango limekuwa zuri kwa sababu amefanya kazi karibu sana na marehemu rais wetu, anajua mipango yote, kwa hiyo atakuwa msaada sana kwa rais wetu.
Sawa sawa. Sasa tuangazie jimbo la Tabora, jimbo la Urambo kule mkoani Tabora. Kwa miaka mingi tumekuwa tukikusikia bungeni ukilalamika sana, jamani, shida ya maji, shida ya maji, na tunavyojua maji ni uhai. Hebu tupe taswira ya kabla ya Magufuli na baada sasa na kipindi cha Magufuli na upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi wa Tabora.
Kwa kweli mimi kama mbunge ambaye nimeshaishi Urambo kwa miaka mingi, shida ya kwanza huwa ni maji. Na shida yenyewe inakuja kwa sababu ardhi yenyewe ilivyo, maji wanasema nani, water table, yani maji yako chini sana.
Kina cha maji.
Kwa hiyo kwa muda mrefu tumekuwa tukichimba visima, lakini baada ya muda vinaisha, yani maji yanaisha. Kwa hiyo nilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa katika changamoto zetu ya kwanza ni maji. Na katika kuangalia jinsi ya kutatua tatizo hili, uchimbaji wa visima umekuwa msaada wa muda tu, kwa sababu baadaye maji yale yanakauka. Na tulikwenda mimi na wenzangu Wa madiwani wenzangu tulikwenda mpaka mto Malagarasi kwenda kuangalia, je, tunaweza kuiomba serikali itoe maji kutoka mto Malagarasi? Tukaona ni mbali sana, ni zaidi ya kilomita 200. Alafu kule Malagarasi ukitoka Urambo ukienda Malagarasi, Malagarasi ni chini. Kwa hiyo kupandisha maji kuleta Urambo ni kazi. Lakini pia tukaenda kwenye mto Ugala, tukaona mto Ugala ule maji yake tena ndiye yenyewe hayo ndio yanakwenda kujaza nani, ni chanzo cha maji ya Malagarasi.
Malagarasi.
Alafu pia ni mto ambao unayumba yumba ambao huwezi kutegemea sana, na pia unapita katikati ya mbuga za wanyama. Kwa hiyo tukaja kuiomba serikali kwamba iangalie uwezekano wa kupata maji kutoka Lake Victoria, kwa sababu kama hivi sasa tunashukuru Mungu kwamba serikali yetu ya awamu ya 5 imefikisha maji Tabora. Kutoka Tabora mpaka Urambo ni kilomita 90 tu. Lakini namshukuru sana marehemu rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitamka wazi alipokuja mara ya mwisho kwenye ziara yake Tabora, ametamka wazi kabisa kwamba katika miji 28 itakayopata maji ya kutoka Lake Victoria, Urambo imo. Tena alitaja mwenyewe kwamba maji yatafika Urambo. Kwa hiyo sisi wananchi wa Urambo kwa tunaishi kwa matumaini, na pale pale aliagiza kwamba fedha zilizokuwa zimeokolewa zianze kufanya kazi haraka, mradi huu uendelee. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa matumaini. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu, na hasa moja ya mambo tutakayomkumbukia rais wetu ni swala la maji ambayo atakuwa ametuondolea tatizo kubwa la miaka mingi sana. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ambacho fedha tulizopewa kwa ajili ya kuchimba kisima zilirudishwa.
Hivi fedha mlizopewa ni fedha kwa sababu kulikuwa na mradi fulani zamani kidogo, mradi wa World Bank wa visima 10, ni kila wilaya, kila kijiji.
Sisi tulipata hela. Kwanza kuna hela ambazo kila mwaka zinatengwa na serikali kwa ajili ya kuchimba visima vijijini. Lakini nadhani mwaka 2017 18 aliyepewa kazi ile ya kuchimba alishindwa. Akaacha na vifaa vyake, hela zikarudi. Na tukaja sisi pale wizarani na aliyekuwepo mkurugenzi wa halmashauri kuja kuiomba serikali kwamba zile fedha zilizorudishwa zirudishwe tena tuchimbiwe maji, yani visima, kwa sababu tatizo ni kubwa. Kwa sababu aliyepewa ile kazi alishindwa, alichimba maji ya kupatikana akabwaga manyanga.
Kwa sababu maji yako chini zaidi ya hapo, pengine hakuwa na vifaa, lakini tunajua kwamba kabla ya mradi kufanyika kuna upembuzi na yakinifu unafanyika kuangalia uwezekano wa maji, kina cha maji, yani mpaka kuyapata maji, uwezekano ukoje, wakandarasi au wahandisi wa halmashauri, hili linakuwa liko juu yao.
Yako chini sana. Sasa inategemea aliyepewa tenda. Kwa sababu akipewa tenda, kwanza kuna njia mbili. Kuna wakati fulani walikuwa mtu anayetafuta ni mwingine na anayechimba ni mwingine. Lakini kuna wakati huyo anayechimba huyo ndio anayefanya utafiti. Sasa yeye kama washauri wake walimwambia maji yapo, lakini hatimaye akakuta maji hakuna, si ndio anabwaga manyanga. Tulipata hasara. Na hiyo ndio ilikuwa sababu moja hapo ambao tulikuwa tunakuja Wizara ya Maji kuwaambia kwamba jamani, hili tatizo la kwetu sisi sio la kuchimba tu, ni zaidi, kwa sababu maji yako chini sana. Bora tupate maji sasa kutoka ya Lake Victoria, kwa sababu kuchimba sio rahisi. Wewe fikiria mpaka mtu mama anaacha mradi kabisa, anakimbia na fedha kurudisha. Kwa hiyo sisi tatizo letu la maji ni kubwa kutokana kama nilivyosema kwamba maji yako chini sana.
Na bila shaka nakumbuka kama sitokosea, Hayati Magufuli alishakataa hili jambo la kwamba mtafutaji au anayefanya utafiti wa eneo lenye maji eti ni tofauti na yule anayekuja kutekeleza mradi. Nadhani hili alilikataa wakati fulani. Haya, hebu tuangalie ni alama gani nyingine ukiachana na maji, mambo ya kumtua mama ndoo kichwani, hiyo ni kauli mbiu ya Wizara ya Afya na rais mwenyewe aliyepita alikuwa anayasema haya. Dhamira yake wakati mkiwa kwenye majukwaa ya wananchi mwaka 2015 mliapa kama wasimamizi wa wananchi mtahakikisha kwamba mnapeleka hoja zenu bungeni, lakini mtazisogeza mbele ya rais pale kuhakikisha mama anatuliwa ndoo kichwani badala ya kuchukua muda mrefu wa kutafuta maji, na tunaona mambo yanaendelea kuwa mazuri kama ambavyo umekiri. Hebu tukupe tena nafasi useme ni alama gani nyingine ambayo wana Tabora lakini wana Urambo wataendelea kumkumbuka Mzee Magufuli.
Kwanza mimi niseme tu mimi mwenyewe jinsi nitakavyomkumbuka Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Mimi amenisaidia mimi, na naamini wako wengi viongozi ambao tumepata nadhani kutokana na utaratibu wake kufanya kazi. Licha ya kuona matokeo tu, lakini sisi kama viongozi ninavyoiona mimi, ametuonesha kwamba kiongozi lazima uwe na maono.
Hii sehemu ninayoisimamia nataka ifike wapi? Haya maendeleo yafike wapi? Nilikuwa namuona kama ni la kwanza alikuwa na maono kwamba nchi ya Tanzania iende wapi. Kwa hiyo hii inatufundisha na sisi kama viongozi, kiongozi lazima uwe na maono. La pili alilonifundisha mimi, ambayo ni sifa mojawapo ya kiongozi, kuthubutu. Mimi sitamsahau kwa sababu anathubutu. Na juzi mheshimiwa nani amesema pale, Mheshimiwa Rais mstaafu nani Ali Hassan Mwinyi amesema kwamba alipoanza tu kazi la kwanza kaona afanye nani, apeleke nani makao makuu Dodoma. Ni kuthubutu, kwa sababu ilikuwa ni kazi kubwa kuhamisha makao makuu kuyaleta Dodoma. Kwa kule kuthubutu, mimi kama kiongozi nadhani ndio fundisho moja hapo nimepata. Lakini la tatu ambayo hilo hilo pamoja na uongozi, kuamua. Utakuta kwenye ofisi nyingi faili yamejaa. Sio kwamba yule kiongozi hana nafasi nani ya kufanya kazi, hata anashindwa kuamua. Kila akifunua hivyo anaona nitaamua baadaye. Kwa hiyo la tatu ni kuamua. Alafu la nne, pamoja na hiyo swala la uongozi, ni kuchukua hatua ili uone matokeo. Basi mimi kiongozi ndiye amenisaidia sana kwamba lazima mtu uwe na nini, una maono, usubutu, uamuzi na kuchukua hatua kwa wakati. Kwa hiyo mimi hiyo nashukuru sana
Hayo ndio ulioyaona na ndio uliojifunza kwa upande wa uongozi.
kwa upande wa uongozi.
Sasa nitakupa tena nafasi baadaye. Sharifa, hatujakusahau, tulikuwa tunajaribu kuangazia kwanza katika majimbo alama ambazo ameziacha Mheshimiwa hayati Mzee Magufuli. Ukikumbuka kwamba mwaka 2015 wakati anaomba ridhaa ya kuingia kuwatumikia Watanzania, kuna mambo aliahidi kule na akiwa na wabunge katika majukwaa yale. Hebu nirudi kwako wewe, kabla hatujazungumzia hiyo 10% ambayo wewe unaisimamia kwa hapa Dodoma, tuangalie wewe unamkumbuka vipi hayati Magufuli?
Mimi kwa niaba ya jiji la Dodoma, kumbukumbu kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ni kubwa sana. Nyinyi wote mnajua kulikuwa kuna serikali ya awamu ya kwanza mpaka ya nne, hawakuthubutu kuhamishia makao makuu Dodoma, lakini yeye ameingia akathubutu. Dodoma sasa hivi imekuwa, lakini kikubwa kwa niaba ya jiji ni kuifanya iliyokuwa manispaa ya Dodoma kuwa jiji la Dodoma. Nafikiri hiyo imefanya Dodoma jiji kuwa na wigo mpana wa ukuaji kiuchumi. Hii ni mashahidi, tumekuwa tukiongoza sasa hivi kwenye ukusanyaji wa mapato, lakini kutokana na nini? Kutokana na Dodoma kuwa na hadhi ya jiji, lakini pia serikali kuwa Dodoma, wizara zote ziko Dodoma, taasisi kubwa ziko Dodoma. Kwa hiyo uchumi wa wananchi umeimarika, halmashauri imeongeza kiasi kubwa cha ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo kwa niaba ya watumishi wa halmashauri ya jiji la Dodoma, hatutamsahau Dr. Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya Dodoma. Tutamkumbuka wakati wote.
Je, mmeweza kumwenzi kwa kutoa huduma stahiki kwa wafanyakazi aliowahamishia Dodoma na familia zao, tuseme tu kwa ujumla wake na watu wote waliohamia Dodoma kutokana na serikali kuhamishia makao makuu yake hapa, mmeweza kutoa huduma stahiki?
Kwa kweli tumetoa huduma kwa kiasi kikubwa sana. Sekta ya ardhi ambayo ilikuwa na migogoro mingi, nyinyi ni mashahidi. Sasa hivi watu wengi wanamiliki hati, na Dodoma kwa muda mfupi ni halmashauri pekee ambayo imepima viwanja kwa gharama zetu za jiji lenyewe kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na halmashauri zote za majiji, manispaa na halmashauri za wilaya. Kwa hiyo utoaji wa huduma kwa kweli umeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Sio upande wa ardhi peke yake, hata tukija kwenye huduma za afya, wananchi saizi malalamiko yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini wananchi wamekuwa wanaridhika na huduma ambazo wanapewa. Hapo ukienda Makole hospitali, tofauti na wakati mwingine, sasa hivi zile malalamiko kama miaka mingine yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, huduma zinatolewa kwa ufanisi, lakini pia hata upatikanaji wa madawa umekuwa ni wa kiasi kikubwa tofauti na siku zilizopita.
Asante sana mtazamaji. Huyo ni Sharifa akizungumzia wao kama jiji la Dodoma watakuwa wanamkumbuka vipi hayati Mzee Magufuli. Mama Sitta, tunakuja kwako. Tuna 10% kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Wewe ni mbunge lakini unaingia katika baraza la madiwani. Hii 10% imeweza kuwasaidiaje watu wa Urambo? Vijana, yale makundi matatu: wanawake, walemavu na vijana.
Kwa kweli 10% ambayo ya mapato yote ambayo inatakiwa iende kuhudumia, kukopesha kina mama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu ni kitu kikubwa sana, lakini ni sheria. Sasa hivi sio kusema nataka au sitaka.
Hiari.
Chochote kinachokusanywa halmashauri, 10% lazima iende kahudumie utoaji wa mikopo kwa makundi hayo matatu. Na mimi kama diwani nashirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba kweli halmashauri kile kinachopatikana 10% iende kama inavyopaswa, kwa sababu sio kusema kwamba nataka au sitaki. Hiyo ni amri, yaani sheria. Iko sheria kabisa iliyotungwa baada ya kuona kwamba halmashauri nyingi hazifanyi hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri nani tuendelee tu kuitilia kazi mkazo sheria hii ili kweli mapato yote ya halmashauri yanayopatikana 10% iende ikafanye kazi hiyo ya kukopesha akina mama, vijana na watu wanaoishi kwa ulemavu.
Kutenga 10% ni jambo moja, kuisimamia hiyo 10% ikafanye kazi na matokeo chanya yaonekane ni jambo jingine. Kama mbunge, hili mnalisimamia? Je, vikundi vinavyoundwa mnajiridhisha kwamba ni vikundi stahiki? Kwa sababu kuna maeneo mengine unakuta vile vikundi wamewekwa watu tu kwa sababu ya majina, Victoria yuko pale, fulani yuko pale, fulani yuko pale, lakini inakuwa ni mradi wa mtu fulani.
Mimi huwa mara nyingi nashirikiana na maafisa maendeleo ya jamii ili kuhakikisha kwamba kweli vile vikundi, na mara nyingi wanapotoa zile fedha wanasema mbunge, njoo ushuhudie na wewe kitendo cha sisi kuwapa hawa vikundi, ili uhakikishe kwamba kweli vikundi ni vya uhakika ambavyo pia, kwa sababu hili swala kutokana na sheria yenyewe ni kwamba sio kwamba tunakikopesha ndio basi, hapana, fedha inatakiwa zifanye nini, zirudi. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi nashukuru maafisa wangu maendeleo ya jamii wananihusisha pale wanapotaka kusema kwamba sasa kikundi gani tunawapa, tunakaribishwa kwenda kuangalia jinsi ambavyo mikopo ile inatolewa na kuhakikisha kwamba kweli vikundi vipo, kwa sababu fedha hizi lazima zirudi, sio zikienda zimeenda, zinatakiwa zirudi, na zikirudi zisaidie kukopesha wengine zaidi. Kwa hiyo ile 10% itoke vile vile, lakini na yale marejesho yasaidie pia kuongeza uwezo wa kupata vikundi vingi zaidi. Na sasa hivi tunajua serikali haitaki fedha kidogo kidogo, zitolewe fedha za kutosha ili kazi inayofanyika iwe kubwa, ili na halmashauri nayo ipate mapato. Yaani miradi ile inayofanyika iwe mikubwa, ili na wao waweze kwanza kurudisha, lakini pia isaidie kupata mapato ya halmashauri.
Na Baling'anya, hebu tupe taswira ya 10% katika jiji la Dodoma, halmashauri yenu zikoje?
Mimi nianze kwanza kwa kusema mimi niko kwenye utumishi wa umma hasa kwa nafasi ya afisa maendeleo ya jamii. Hii ni huu mwaka wa 19. Nimeanza serikali ya awamu ya 3, ya 4 na hii ya 5 ambayo mheshimiwa hayati alikuwa ameianza. Kabla ya hapo, kama mnavyojua, hii mikopo ilikuwa inatoka, lakini haikuwa lazima kama ambavyo mheshimiwa mbunge amezungumza, ilikuwa ni hiari. Kwa hiyo kiasi kidogo sana kilikuwa kinaenda kwa walengwa, lakini pia mikopo hiyo ilikuwa inatoka 5% kwa wanawake, 5% kwa vijana. Kundi la watu wenye ulemavu lilikuwa halijaguswa kabisa. Kwa hiyo kiuhalisia, halmashauri ya jiji la Dodoma imekuwa ikitekeleza sheria hii kwa vitendo. Kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa hivi 2021, halmashauri ya jiji la Dodoma imetoa shilingi bilioni 6 na milioni 900. Hii miaka mitano, huu wa 6. Na hicho kiasi cha fedha hakikuwahi kutoka kabla ya serikali ya awamu ya 5. Ina maana huko nyuma kuanzia 14 kurudi nyuma fedha hizi zilikuwa haziendi kabisa kwa walengwa. Lakini kuanzia 2015 na kuendelea mpaka sasa hivi tumetoa bilioni 6 na milioni 900 na vikundi 1280 vimenufaika. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakitekeleza, tunakisimamia na kuhakikisha kweli ile miradi ambayo inakopeshwa inafanya vizuri.
Tunaamini kwamba mahali penye mradi panazalisha pia ajira. Ni kwa kiasi gani mmepunguza vijana waliokuwa wanatapakaa tu bila ajira kupitia hii miradi?
Tumepunguza kwa asilimia kubwa sana, siwezi kuisema asilimia ngapi. Tumepunguza, na upunguzaji huo pia umetegemea na kanuni. Kanuni baada ya sheria kutungwa ikawekwa kanuni ambayo imeruhusu sasa kikundi hata kama hakina mradi, kama kina andiko la mradi wanaweza kupewa. Sasa unaweza kuona tumekopesha pia vijana ambao wamemaliza kwenye vyuo, walikuwa hawana ajira lakini na hawana mradi wowote kwa sababu walikuwa wanakosa mitaji. Lakini kwa mujibu wa kanuni, kikundi kikiwa na andiko zuri la mradi wanakopeshwa, wanaanzisha mradi, wanafanya vizuri. Na vikundi viko ambavyo vimekopeshwa bila kuwa na mradi kabisa. Kwa hiyo tayari hiyo ni ajira ambayo bila kanuni kuwa vizuri Vijana hao wasingeweza kunufaika.
Nitarudi kwako ili tuambie, je, hivyo vikundi mnavitembelea na ufanisi wao ukoje? Turudi kwa Mama Samuel, Mama Samuel Sitta, Mama Margaret Samuel Sitta. Hebu tuende katika sekta ya afya. Wanawake wengi walikuwa wanajifungulia majumbani na serikali ikaja na nguvu kubwa ya kuongeza mpaka mabilioni ya fedha katika Wizara ya Afya, lakini pia ikajenga hospitali za wilaya, vituo vya afya pamoja na zahanati. Hali ikoje kwa Urambo?
Kwanza mimi niseme ninaishukuru sana serikali ya awamu ya tano chini ya marehemu Rais wetu Dr. Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu na sisi katika kunufaika, na sisi watu wa Urambo tumenufaika. Kwa kweli ilani ya uchaguzi ilitekelezwa vizuri katika kipindi cha mwaka 2015 mpaka 20. Tumepata na sisi mafanikio. Kwa hiyo katika mafanikio na sisi tumepata. Kwa mfano masuala ya afya kama unavyosema wewe, sisi Urambo tuna kata 18. Tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu ambacho pia kilikuwa hakijakamilika. Lakini katika awamu hii ya tano tunashukuru Mungu tulipata milioni 400 ya kumalizia kituo cha Usoke ambacho kilikuwa bado hakijakamilika. Na ni kituo ambacho sasa hivi kinafanya kazi vizuri, na dokta wetu kama ulisikia kuna wakati Mheshimiwa Jafo alisifia mbele ya mkutano wa Tabora kwamba kile kituo kimefanya kazi vizuri na kimefanya operation kubwa ambayo ilipaswa pengine mgonjwa apelekwe Muhimbili au Bugando, lakini operation iliyofanyika pale ilifanyika vizuri na kazi ikasifika sana. Kwa hiyo na ikainua hadhi kwa kweli ya utoaji wa huduma pale Peto. Kwa hiyo tunashukuru tulipata kituo cha afya cha Usoke kilikamilishwa, lakini kuna kituo kingine cha kinaitwa Uyumbu Usoke Mlimani ambako pia kinajengwa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa upande huo. Lakini pia tunashukuru kwa upande wa umeme, vijiji vyetu vimepata umeme, tumepata barabara. Maanake uliniuliza pia kwamba mafanikio gani? Kwa kweli na sisi tuna mafanikio chini ya uongozi wa marehemu katika hii awamu ya tano. Tumepata barabara, tumepata kituo cha kupozea umeme. Kwa upande wa elimu pia tumeongezewa madarasa na kadhalika. Kwa hiyo na sisi tuna mafanikio ya kujivunia kutokana na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mwaka 2015 mpaka mwaka 2020.
Sharifa, ukitazama Dodoma unaona mabadiliko gani yanayomwenzi Mzee Magufuli? Ukiachana kuihamishia Dodoma, kuhamisha makao makuu, kuhamisha serikali yake hapa, kuipa Dodoma hadhi ya kuwa jiji, mambo mengine ambayo unayaona hapa yani kwamba haya yanamtafsiri hayati.
Ni mambo mengi na kwenye sekta tofauti. Nyinyi ni mashahidi, sasa hivi Dodoma tuna soko kubwa la Ndugai, kitu ambacho kabla serikali ya awamu ya tano hakikuwepo. Lakini pia tuna uboreshaji mkubwa sana wa barabara zetu. Barabara zina taa, mitaa imeungwa kwa barabara zenye kiwango kizuri cha lami. Lakini pia tuna stendi kubwa ya kimataifa iko pale. Watu wa Dodoma hawakuzoea hayo mambo, lakini sasa hizi mtu yote akifika pale, yani huwezi, ukifunga macho hivi unaweza kusema tena hauko Tanzania. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo ni taswira ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayati. Lakini hata ukija kwenye huduma za kijamii pia, wananchi sasa hivi hawana hofu, lakini wananchi wanaeleza. Kumekuwa na uhuru pia wa wananchi kufikisha matatizo yao kwenye vyombo vya habari, lakini pia hata kwenye ofisi za serikali. Siku za nyuma ilikuwa kama kuna changamoto fulani, lakini ule uoga umepungua kwa sababu hata yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais alikuwa anasema watu waseme, viongozi washuke chini kwa wananchi kusikiliza matatizo yao. Kwa hiyo hata ule uelewa, ile hofu kati ya jamii na serikali imekuwa imepungua kwa kiasi kubwa sana. Kwa hiyo kuna taswira kubwa sana ya kumwenzi Dr. John Magufuli, lakini kuna ishu ya viwanda, kwa kuna changamoto ya mchuzi wa zabibu kwa wakulima wa zabibu. Mheshimiwa mbunge akalitetea sana hili, Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo Dodoma kwa kweli imepoteza kiongozi. Tutamkumbuka sana.
Mama Sitta, kuna kipindi machinga walikuwa na kimbizo huku na kule nchi nzima kwamba hapa huruhusiwi kuweka hiki, hapa mtaji wako, na hata wakati mwingine kamtaji kake ni kadogo, lakini anabananishwa pale na kodi zake. Mheshimiwa Rais aliyefariki akasema hapana, akaamua kutoa vitambulisho vya wajasiriamali wale machinga kule. Hivyo vitambulisho viwasaidia nini? Viwasaidiaje vijana na kina mama waliopata hivi vitambulisho kule Urambo?
Kwa kweli mwanzoni vilivyokuja vile vitambulisho vilileta matatizo kidogo, sababu watu hawakuelewa, wakaona kama 20,000 nyingi, lakini baada ya jitihada ya kutoa elimu, kuwaelimisha watu kwamba ukishatoa 20,000 basi ni mwaka mzima, watu walipoelewa kwa kweli walichukulia jambo hilo vizuri, na jambo ambalo mojawapo kama ulivyoona watu walivyokuwa wakilia ni hilo hilo jambo kwamba sasa hivi rais marehemu rais wetu aliwapa moyo kwamba jamani, hawa wachieni mahali walipo wakae na wenyewe watafute riziki yao.
20,000 mwaka mzima.
Na hata nakumbuka alipokuwa anafungua stendi ile ya nani ya Magufuli Dar es Salaam, alisema mimi mnihakikishie kwamba wamachinga watapata nafasi ya kufanya shughuli zao. Na sasa hivi ukiona kwa kweli, mimi nashukuru sana. Sasa hivi ukiona watu wengi wameachiwa, wanafanya biashara zao, wanapata riziki yao. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo marehemu atakumbuka daima kwa kuwapa nafasi wa machinga nao waendeleze shughuli zao, na huo utaratibu sasa hivi umeeleweka. Nadhani ndio machinga na wananufaika kwa njia moja au nyingine.
Unawaambia nini wanawake wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba sasa tayari tunaye rais, tena rais mwanamke? Wanawake wa Tanzania walikuwa tuna muda mfupi sana, nakupa hii kwa dakika chache, yaani kwa sekunde chache sana. Unawaambia nini wanawake wa Tanzania sasa katika ile walikuwa wanatamani kwamba na sisi siku moja, na sisi siku moja, na sisi siku moja, sasa imekuwa?
Mimi nashukuru serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi imeona umuhimu wa kuwapa kipaumbele wanawake, kwa sababu naamini kabisa hata matokeo tunayoyaona haya pia yamepitia kwenye mchakato wa Chama cha Mapinduzi. Wameona kwamba wanawake sasa wana uwezo. Kwa hiyo imetupa matumaini sisi wanawake. Mimi ombi langu kwa upande wa wanawake ni kwamba la kwanza kabisa tutilie mkazo wa elimu ya mtoto wa kike, kwa sababu tusitegemee kama tutapata nafasi za uongozi bila elimu. Kwa hiyo la kwanza tutilie mkazo sana elimu, kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanasoma vizuri, na tujitahidi kuchukua hatua ili watoto wa kike wasipate mimba, wasiolewe mapema, wasome, ndio kitu cha kwanza. Lakini pia kwa kuwa rais wetu ametuachia mfano wa kuthubutu, wakina mama na sisi tuthubutu. Naamini kabisa yale ambao wanafanya wanaume na wanawake wanaweza, na sisi wanawake tuthubutu, tujitokeze, tugombee nafasi. Lakini kitu kikubwa zaidi, wale wanawake ambao tutapata nafasi kwenye za kufanya kazi, tufanye kazi kwa bidii kuonesha kwamba wanawake wanaweza.
Asante sana Sharifa, nilitaka nikupe na wewe sekunde moja uzungumze, lakini kwa niaba ya Mama Samuel Sitta tayari ameshazungumza kwa niaba ya wanawake. Kwa hiyo wewe hutapata huo muda, nami niseme na nyie wanawake mliopata nafasi sasa na kule bungeni muhakikishe kwamba mnasimama na wanawake walioko huku nje, mwafikie na wale wa vijijini ili waweze kuona kwamba na nyie mpo pamoja nao. Mtazamaji wa TBC au kipindi cha Jambo Tanzania, sisi kutoka hapa makao makuu ya nchi katika studio zetu za kanda ya kati Dodoma, hatuna la ziada. Na sasa nirudishe matangazo haya jijini Dar es au mkoani Dar es Salaam, eneo la Mikocheni kule TBC kwake Anton Mgeni kuendelea na kumalizia kipindi chetu cha Jambo Tanzania.
Wametubania.
Kesho pia ni siku tutakutana hapa hapa, kwani TBC penye ukweli na uhakika ndipo papo.
Asante sana Victoria Patrick, tutazoea tu jiji, mji na tutazoea, ndio mabadiliko yenyewe yanayoakisi maendeleo makubwa. Asante sana kutoka hapo Dodoma, nasi tunaendeleza kijiti hapa. Asante sana. Na mtazamaji, ilikuwa ni Victoria Patrick wakiakisi maendeleo makubwa na alama iliyoachwa na jemedari Dr. John Pombe Magufuli marehemu, na wakitazama namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan amekipokea kijiti na akiakisi mipango na akianza na mguu mwema wa kuwa na Tanzania inayotazamiwa kuwa ni Tanzania imara zaidi na Tanzania itakayopiga hatua imara zaidi. Niko hapa na Zaitun Hamis na wakati haupo nasi na tuyaakisi magazeti.
Mwananchi, surprise kali ndio habari ambayo inaongoza gazeti hili wakiandika hivyo.
Naam.
Rais Samia washangaza wengi kwa uteuzi wa Dkt. Mpango kuwa makamu wa rais. Hakuwa miongoni mwa waliokuwa wanatajwa, bunge lathibitisha kwa 100%. Habari nyingine ikisema TAKUKURU kumfikisha kotini bosi wa bandari. Huyu ndiye Dr. Philip Mpango. Hii ndio siri ya Rais Samia kwa Mpango.
Habari nyingine pia ikisema ampiga risasi mkewe na mwanawe kisa ugomvi wa kifamilia, kwa undani katika ukurasa wa 6. Kuhusu masuala ya siasa wameandika kwamba Samia Suluhu na John Magufuli pande mbili za shilingi. Hivyo ndivyo ambavyo nakamilisha kwa upande wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo.
Nami sasa nipate fursa ya kulikamata gazeti la Nipashe. Nipashe, habari kubwa, bendera chuma, mlingoti chuma. Mpango amrithi Samia, asema atema cheche kama bosi wake. Katika picha hapa inamwonyesha makamu wa rais mteule Dr. Philip Mpango akizungumza baada ya jina lake kutangazwa na spika bungeni jijini Dodoma jana. Na picha ndogo, spika wa bunge Job Ndugai akipokea bahasha yenye jina linalopendekezwa na Rais Samia Suluhu Hassan kushika nafasi hiyo, huku naibu waziri wa fedha na mipango Mwanaidi Al Hamisi akitulizwa na wabunge wenzake baada ya kuungua kilio kutokana na aliyekuwa waziri wake Dr. Mpango kuteuliwa kushika nafasi hiyo. Wadau viatu wasema kuwa viatu vinatosha. Ni taswira ya gazeti la Nipashe, bendera chuma, mlingoti chuma.
Kwa upande wa Majira, gazeti huru la kila siku, bunge lamthibitisha Dr. Philip Mpango apitishwa kwa 100% ya kura kuwa makamu wa rais mteule, kuapishwa Dodoma hii leo, ahidi kufuata nyayo za hayati Dr. Magufuli, kwa undani katika ukurasa wa 4. Wakati habari picha inamuonesha hapo jana akizungumza pamoja na kuwaaga watumishi wa wizara aliyokuwa akitumikia kwa maana ya Wizara ya Fedha pamoja na Mipango. Baba aua mkewe mtoto kwa kubadili dini ajinyonga, kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia afanya uteuzi viongozi 4, kwa undani katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine ikisema Mungu amempa maono mema Rais Samia, ni maneno ya Nabii Joshua, kwa undani pia ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira.
Na hilo lilikuwa gazeti la Majira. Asubuhi aliondoka akiwa waziri wa fedha wizarani, na nilikuwa nitazama baadaye wakati wa kurejea akarudi na ving'ora na magari na msururu.
Na mbunge pia kiingia bungeni. Maisha yanabadilika.
Ndivyo maisha yanavyobadilika na ndivyo Tanzania inavyoakisi demokrasia na mambo yenyewe ya kubadilika. Tazama gazeti la Uhuru. Uhuru, ukweli daima, ni Dr. Mpango 100% apigiwa kura za wabunge wote 363 baada ya Rais Samia kumteua kuwa makamu wa rais, jina lake kufikishwa bungeni. TAKUKURU sasa yasaka mtandao wapigaji bandarini. Japani yatoa bilioni 3.1 ujenzi wa soko la samaki Zanzibar. Makamu wa rais mteule awatangazia vita wala rushwa. Taswira ya gazeti la Uhuru katika picha hapo ikionyesha kikao cha kamati kuu. Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Rais Samia Suluhu Hassan akishiriki katika kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa jijini Dodoma hapo jana. Hiyo ni taswira ya gazeti la Uhuru.
Gazeti lako Jamvi la Habari wanaandika Dr. Philip Mpango, mwadilifu, mnyenyekevu, mzalendo na mchapakazi, ateuliwa kuwa makamu wa rais na kuthibitishwa bungeni kwa 100% kuapishwa hii leo. Wasomi wanachambua namna alivyo mtu sahihi katika kipindi hiki. Mwenyewe aweka msimamo Tanzania ni tajiri, si nchi ya kuwa ombaomba, kwa undani katika ukurasa wa 4, lakini pia wakiuweka wasifu wake hapa. Habari nyingine ikisema Rais Samia ateua wanne, kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bunge latoa azimio kumwenzi hayati Dr. Magufuli, kumpongeza Rais Samia, kwa undani katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pongezi Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais Tanzania, kwa undani pia ni katika ukurasa wa 7 kukiwa na maoni. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari, na hivyo ndivyo ambavyo ukurasa wake wa mbele umepambwa kwa habari hizo.
Nami sasa ni kamati ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Anasema cheche za Rais Samia, makamu wa rais ni Dr. Mpango, athibitishwa na bunge kwa 100%, azungumza mazito kuapishwa Ikulu hii leo. Rais Samia ateua viongozi wanne na 6 wafariki dunia, 19 wajeruhiwa katika ajali Babati. Wizara ya Madini kukusanya zaidi ya bilioni 600 kwa mwaka 2021 2022. Hiyo ni taswira katika gazeti ya La Jiji.
Zanzibar Leo wenyewe wanasema Dr. Mpango anasema mimi sio mpole kwa wala rushwa. Kuapishwa leo kuwa makamu wa rais, ahidi kumsaidia kikamilifu Rais Samia. Habari nyingine ikisema Mangula aongoza kikao cha kamati kuu, kwa undani ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo.
Nami sasa nigeuze upande wa nyuma wa magazeti haya ambayo huandika habari za michezo, na nianze na gazeti la Uhuru kuzitazama habari za michezo. Tanzania yatangulia mguu AFCON. Gomez akesha Simba. Madii apandishe chati hadithi. Simba inaongoza kundi A la ligi ya mabingwa Afrika kwa pointi 10. Aguero atimka. Taswira ya habari za michezo katika gazeti la Uhuru.
Gazeti la Mwanaspoti mahususi kwa ajili ya michezo na burudani wenyewe wanasema Mkenya agundua mazito Yanga. Habari nyingine ikisema Simba do or die, kuna mtu ataumia. Ni siku 26 za Simba kuitikisa Afrika. Gomez achora ramani kamili. Habari nyingine ikisema Konate aleta utamu liva ya Klopp. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti kwa upande wa habari zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wa mwanzo kabisa.
Basi nami nimalizie na gazeti la Majira. Siwa akazia ubingwa kutua Jangwani. Tanzania waitandika Burundi soka la ufukweni. Bodi ya filamu Tanzania wafunga mchakato wa kupokea maoni. Na ni kushukuru sana, wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni na huu ndio ukingo wetu. Asante sana Zaituni Hamisi kwa kampani kubwa kuanzia pale saa 12 kamili. Tumepita kwa dakika 120 tukipita na anwani ya Dodoma pia makao makuu ya nchi. Alikuwa Victoria Patrick, lakini Chungaruza naye alifanya mahojiano na msemaji wa serikali na katibu mkuu Wizara ya Habari Dr. Hassan Abbas. Lakini miongoni mwa mambo tuliyotazama ni jina la Dr. Philip Isidori Mpango kujitokeza kwa nafasi ya makamu wa rais na kisha bunge kupitisha kwa 100%. Anaapishwa hii leo. Tumetazama falsafa na mabadiliko yanayokusudiwa katika shirika la utangazaji TBC na kuyatazama magazeti. Kwa niaba ya jopo zima, mimi naitwa Amini Anthony Mgeni. Asante, endelea kuifuatilia TBC kwa uhakika zaidi.